Ujumbe huu ni kundi mojawapo kati ya makundi manne ya kozi namba 13 ambayo ilianza tarehe 2 Septemba mwaka 2024 na inayotarajia kuhitimishwa tarehe 26 Julai mwaka 2025. Sasa tumekuja uwandani kujifunza kwa vitendo yale yote ambayo yamefanyika tukiwa darasani kupitia mihadhara na majadiliano ambayo yamefanyika kule darasani. Na tumekuja hapa kujionea wenyewe hasa kuhusu masuala ya kijamii, siasa, uchumi, kilimo na viwanda. Lengo kubwa ni kuwawezesha washiriki wetu wa kozi ambao wengine mngeweza kuita wanafunzi, sisi tunaita washiriki, kupata hali halisi yanayotokea sasa katika tulikuwa tunayapata kwa nadharia darasani huko tulipokuwa katika mihadhara na majadiliano. Sasa tumekuja hapa uwandani kuona wenyewe kwamba tunafanyika nini. Tunapoongelea swala la kilimo, tunaongelea vile vile swala la utunzaji wa mazingira.
Asante sana. Mimi ninaitwa Dr. Mnata Daniel Resani na ninatoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ambayo sasa inaitwa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo nimefurahi kwamba tumetembelea katika msitu ule wa Longsont na tukaona vijana wanavyojishughulisha na ufugaji wa nyuki na tukaona jinsi gani wanaingiza fedha kutokana na mazao ya nyuki. Pia ni jambo jema kwa sababu ni shughuli ambayo inawahusisha katika kukaa pamoja, kuzalisha na kupata fedha badala ya kubaki wakicheza na kubelti mjini, ambayo ni kazi ambayo inawapoteza vijana wetu wengi. Lakini kwa namna ya pekee tumefika katika shamba hili la Shimilangwanda kwa Mzee Nzunda. Tumefarijika sana kuona historia ya uwekezaji huu toka mwaka 2019 alipolinunua kutoka kwa wageni, na tumeona kwamba mashamba makubwa anayozalisha hapa ya avocado pamoja na kahawa ni uwekezaji mkubwa. Ameajiri watu wengi sana ambao wanazalisha kama wafanyakazi, lakini pia na vitu vingine ambavyo kwa ujumla uchumi ule anaoendeleza, jinsi anavyoendeleza, amekuwa mfano kwa watu wengine wote wa maeneo haya, na wanaweza na wao kufanya hivi, hata akafanya watoto wake nao wakaendeleza, ili shamba lile lisiwe na kikomo.
Asante. Kwa majina anaitwa Brigadier Jenerali Alexander Masangura, ni mshiriki wa kozi wa kundi la 13 la mwaka 2024-25. Tumetembelea maeneo mbalimbali kwa kauli mbiu kwamba kuendeleza kilimo kwa usalama wa nchi. Kwa siku ya leo tumetembelea eneo la ufugaji wa nyuki ambapo tumeona uwekezaji mkubwa kwenye eneo la nyuki. Mwanzoni tulikuwa tunafikiri mazao yanayotokana na nyuki ni asali pamoja na nta, lakini leo tumejifunza kwamba kuna mazao mengine ya ziada kama uchavushwaji, sumu, mkate wa kama chakula pamoja na maziwa ya nyuki ambayo ni mazao ambayo yanachangia sana kwenye swala la lishe. Lakini pia tumeona uwekezaji mkubwa na inavutia vijana kujiunga na kufanya uwekezaji kwenye upande wa ufugaji wa nyuki ili kupunguza ombwe kubwa la ajira kwa vijana. Lakini pia mchana huu tumetembelea eneo la shamba ambalo limejihusisha zaidi kwenye kilimo cha miparachichi pamoja na kahawa. Tumeona linaajiri kiwango kikubwa cha vijana, kwa hiyo inapunguza swala la tatizo la ajira, lakini pia linachangia katika kukuza uchumi wa pato kuu la taifa. Lakini kikubwa zaidi tumeona kwamba yote kwa yote inachangia usalama wa chakula, na katika kujumuisha, tunapokuwa na usalama wa chakula, maana yake ni kwamba mtu mwenye njaa sio rahisi akaingia kwenye matendo ambayo ya kihalifu ambayo yanaweza kuhatarisha usalama wa nchi.